Kufuatia ajali ya jengo lililoporomoka mtaa wa Mchikichini Kariakoo jijini Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa ajali hiyo. Jengo hilo la ghorofa nne limeporomoka asubuhi ya leo Jumamosi Novemba 16, 2024, huku jitihada za kuwanasua walionasa katika vifusi vya jengo hilo zikiendelea. Bado haijafahamika ni watu wangapi wamejeruhiwa kutokana na kuporomoka kwa jengo hilo, huku taarifa kamili za iwapo kuna vifo zikitarajiwa kutolewa na mamlaka husika. Kupitia akaunti yake ya mitandao ya kijamii, Rais Samia Suluhu Hassan ameandika namnukuu, "Nimesikitika kupokea taarifa ya ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika Kata ya Kariakoo, Wilaya ya Ilala, Mkoa wa Dar es Salaam. Nimeuagiza uongozi wa Mkoa wa Dar es Salaam, Jeshi la Polisi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Uongozi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Idara ya Menejimenti ya Maafa kufanya kila linalowezekana kufanikisha zoezi la uokoaji na tiba kwa majeruhi." Wakati hilo likiendelea na tukimuomba Mwenyezi Mungu awape pona ya haraka majeruhi, tunawaombea pia utulivu na subra ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wenzetu wanaotafuta riziki zao katika eneo hili muhimu la kibiashara nchini ambao kwa namna mbalimbali wameathiriwa na ajali hii. Mwisho wa kunukuu, ameandika Rais Samia. Mwananchi Digital ipo eneo la tukio kwa ajili ya kukuletea kinachoendelea katika shughuli ya uokoaji wa watu waliokuwemo ndani ya jengo hilo. Endelea kusalia na Mwananchi Digital kwa updates mbalimbali. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.